CEO wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, Harmonize ameamua asafiri kuelekea kule Uturuki mapema kabisa leo hii ili kwa ajili ya kutekeleza jukumu lake la kufanya show siku ya kesho. Huenda akasafiri na meneja yake mpya Kajala, ambaye jana mapema kabisa alithibitisha kwamba ameanza safari yake ya kazi vizuri kabisa, kwa sababu alitegemea kumwandalia visa na visa ameitafuta, ameipata visa ambayo itamsaidia Harmonize kusafiri kutoka Tanzania kuelekea kule Uturuki ambako anatarajia kufanya show yake siku ya kesho, lakini baada ya hapo ataelekea kwa jiji la Frankfurt kule Ujerumani. Baada ya hapo pia ataelekea jiji la Goma Kongo kwa ajili ya kufanya show. Hii yote ni kwa ajili ya maandalizi ya kuanza Harmonize Europe Tour ambako anatarajia kuzunguka kwenye nchi mbalimbali kule kwenye bara la Ulaya, lakini pia atazunguka pia kwenye nchi mbalimbali kule Marekani, lakini ikiwa ni majiji tofauti tofauti ambako anatarajia kuzunguka. Harmonize ataelekea kule Uturuki ambako anatarajia kufanya show yake siku ya kesho, na actually matarajio ni makubwa kwamba huenda akasafiri na meneja yake mpya ambaye ni Kajala, ambaye tayari ameshaanza kazi rasmi kama meneja akishirikiana na Jerumani pamoja na Chopa 1 and 2, wote hao wakiwa ni mameneja wa Harmonize katika kuhakikisha kwamba shughuli zake za kimuziki anazifanya vyema kabisa, anazifanya ipasavyo. Kuna masuala ambayo yalikuwepo ni mengi kujiuliza kwamba Harmonize akiwa kule Uturuki kama akasafiri na Kajala itakuwaje? Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanasubiri kuona outing mojawapo ya Harmonize na Kajala wakiwa pamoja, na kuna watu ambao wanasubiri pia kuona Harmonize na Kajala waki hang out pamoja. Je, kama wakielekea Uturuki pamoja itakuwaje? Wananzengo watavumilia ama ndo wapenda nao tuwache? Lakini nimeona kwamba let's all bless Konde Boy wakati anaelekea kule Uturuki kwa ajili ya show yake, lakini pia atarejea kuelekea kule Goma Kongo kwa ajili ya show yake pia. Kuna mashabiki ambao wanajiuliza kwamba watapataje ticket za kule Uturuki, kwa sababu inasadikika kwamba ticket za Harmonize kwenye show yake ya kesho kule Uturuki zishakuwa sold out, na Harmonize yeye anajiandaa kwa ajili ya kuchukua flight kuelekea Turkey. Harmonize live in Turkey tarehe 12 siku ya kesho. Tusubiri tuone kile ambacho kitaendelea kule Uturuki, lakini pia watu wanasubiri kuona kama je atasafiri na meneja yake mpya, namzungumzia Kajala, ama ataamua kusafiri peke yake kuelekea kule, ama atasafiri na Chopa au Mjerumani. Mimi naitwa Chance TZ Mr. OG, drop your comment. Unamzungumziaje meneja mpya wa Harmonize Kajala kwa kazi yake ya kwanza kuhakikisha kwamba Harmonize anapata visa yake kuelekea kule Uturuki kwenye show yake? Mimi naitwa Chance, see you next time. Bye bye.